Kuna klipu ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mtandao wa TikTok na yote kwa yote ulikuwa ni uvumi na uzushi ambao ulikuwa unaendelea kuhusiana na Paul Makonda Baba Kegan kuweza kumzushia kifo, na yote ni baada ya kuwa na ukimya muda mrefu sana, lakini ishu ambayo inabidi uweze kuelewa kabisa kwamba hata kama ile clip iliweza kusambaa kwa kiasi gani ama kulikuwa na uvumi wa kiasi gani ambao ulikuwa tayari na ushawishi kuweza kukufahamisha kwamba Paul Makonda kwamba labda amefariki, lakini sio kweli. Lakini pia ilikuwa ni video ya uongo, lakini pia ni uzushi ambao hauna ukweli ndani yake. Lakini issue ambayo iko clear na verified kabisa kupitia platform yetu ya Hatuboi Media ni kwamba Paul Makonda hajafariki, yuko hai. Kwa hiyo kwa wale wote ambao waliweza kuipata ile clip ya TikTok, lakini pia ile ambayo ikawafanya waweze kushawishika na waweze kuamini kwamba Paul Makonda ameweza kufariki, lakini ni jambo ambalo waliweza kumzushia Paul Makonda Baba Kegan iweze kujulikana, iweze kufahamika, lakini pia itakuwa tu ni sehemu ambayo wananchi wanashindwa kutaka kuelewa. Kwa wale wote ambao walisikia interview, lakini pia maongezi na mazungumzo kutoka kwa RC ambaye kwa sasa hivi ameweza kukaimu nafasi ya Paul Makonda ambaye ni RC Nordin Babu, bila shaka aliweza kuzungumza mengi sana, na hata kwa wale ambao walikuwa na maswali, manake jibu lilikuwa tayari limeweza kutoka kwamba Paul Makonda yupo likizo. Sasa kwa hawa wote ambao wamekuwa wakizusha kuhusiana na kifo cha Paul Makonda, sidhani kama kuna sehemu ambayo inaweza kufanya kabisa ewe Mtanzania, lakini pia kwa wewe ambaye unazidi kunisikiliza kwamba uweze kushawishika kwamba Paul Makonda ameweza kufariki, lakini ni kwamba yupo hai tena salama salmini, tena yupo likizo. Kwa hiyo kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.